Kuna ni kiu ya muda mrefu kwa Wazanzibari kuona mafuta yanachimbwa hapa kwenye visiwa hivi vya Unguja na Pemba, lakini bado haijafikiwa hatua hiyo. Pengine ungetueleza ni hatua gani mpaka sasa ambazo zimechukuliwa kuona kiu hiyo inafutika, na B yake ni ahadi zipi sasa iwapo ukipata ridhaa ya kuchaguliwa kushika nafasi hii kwa ngwe ya pili, ni nini ambacho unawaahidi pengine katika kutekeleza jambo hili na kukamilisha kiu yao? Shukrani.
Hatua iliyofikiwa ni nzuri. Kampuni ya RAK Gas ilikwenda kufanya utafiti mpaka wakafika hatua moja tu kabla ya kuchimba ambayo inaitwa 2D seismic studies. Kuna hatua moja zaidi, nayo ni 3D seismic study na drilling, kuchimba. Sasa kwa bahati mbaya sana hawakuweza kuendelea, wamerudisha bloki ile serikalini. Serikali imeshazungumza na wawekezaji wapya, hivi karibuni tutawakabidhi ili waweze kufanya pale ambapo pamebaki, ambapo ni 3D studies na drilling, uchimbaji. Tuna habari njema kwamba kiwango cha gesi kilichoonekana katika study zile za awali ni kikubwa na kinaweza kubadilisha uchumi wetu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwenye awamu ijayo, hii ni moja ya sekta ya vipaumbele, kwa sababu tukipata kuchimba gesi hapa Zanzibar, uchumi wetu utabadilika sana. Tutapata umeme na tutapata ile wanayoita petrochemical industry, kwa maana utaweza kuzalisha mbolea, kwa maana unaweza kuzalisha plastic, unaweza kuzalisha vitu vingi kutokana na gesi, na uchumi wa gesi ni uchumi mkubwa sana. Bahati nzuri tumezungumza na wenzetu wa Qatar, kama taarifa mlivyokuwa nazo, wao ni mabingwa katika upande wa gesi, uchumi wao wote unategemea gesi. Kwa hiyo wakiweza kutunga mkono hapa, maana yake tutafanya vizuri zaidi katika eneo hilo, na awamu ijayo inshallah itakuwa moja ya vipaumbele vya kuweza kubadilisha uchumi wetu kwa haraka. Asante.